إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nachukua fursa hii kukuhusieni kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuata maamrisho na kuacha makatazo. Fattaqullaha ya ulil albabi la'allakum tuflihun, mcheni Allah enyi wenye akili ili mpate mafanikio. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amepewa jawami'ul kalim, mkusanyiko wa maneno ambao una maana kubwa kabisa, na akisema neno basi tafsiri yake huwa ni kubwa. Sasa tuiangalie hadithi moja tu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, qad aflaha man aslam wa ruziqa kafafan wa qanna'ahu Allahu bima atah, yani kwa hakika amefaulu yule aliyejisalimisha kwa Mola wake na akaruzukiwa kutoshelezeka kwa kile alichojaliwa na Mola wake, lakini akamkinaisha Mwenyezi Mungu kwa kile alichompa. Ndugu zangu Waislamu, hadha alhadithu alazim bisharatun bilfalah, hadithi hii tukufu inatubashiria mafanikio. Mafanikio hayo yamefungwa katika mambo matatu. La kwanza ni alislam, Uislam. La pili ni alkafaf, kutoshelezeka na ulichonacho, na la tatu ni alqanaa, kukinai na kile ulichokipata. Ndugu zangu Waislamu, mafanikio au alfalah iliyokuja katika hadithi ni kalimatun jami'atun li khairai dunya wal akhirah, ni neno lililokusanya kheri zote za duniani na akhira, mafanikio. Wasmun jami'un lihusuli kulli matlub, nalo ni neno ambalo limekusanya kila anachokitaka mtu, mafanikio. Kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema kwenye hadithi hii, qad aflaha man aslam, kwa hakika amefaulu yule aliyesilimu, kwa maana aliyejisalimisha kwa Mola wake, kwa maana yuko tayari kutekeleza yale yote aliyomwamrisha Mola wake, huyo amefanikiwa. Kwa hiyo alislam huwa rasu malik, kwa hiyo Uislamu ndiyo mtaji wetu na ndiyo rasilimali yetu, wa aslu najatina, na ndiyo asili ya kuokoka kwetu, wa huwa dusturu lanam, nayo ndiyo katiba ya viumbe vyote, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yabtaghi ghayra alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, yani atakaye tafuta dini nyingine isiyokuwa Uislamu basi huyo hatokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, naye akhira atakuwa ni miongoni mwa waliokula hasara. Ndugu zangu Waislamu, sababu thani, sababu ya pili ya mafanikio iliyokuja kwenye hadithi ni alkafaf, kutoshelezeka, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, waruziqa kafafan, na mtu akaruzukiwa kutoshelezeka. Na alkafafu maana yake wanatuambia wanazuoni, huwa husulu linsani ala ma yakfi hajatahu min arrizqi alhalal, ni ile mtu kupata kile cha kumtosheleza katika maisha yake Katika riziki za halali. Wayakufuhu an dhulli sual, na ikawa kinamzuilia kutokana na udhalili wa kuomba. Hiyo ndiyo alkafaf, na hiyo ndiyo ambayo iliyotajwa kwenye hadithi hii. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika dua zake alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Na pia tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba atupe alkafaf, kutoshelezeka kutokana na kile ambacho alichoturuzuku. Ndugu zangu Waislamu, alkafafu sababun lissalama, kutoshelezeka ni sababu ya mtu kusalimika min sharri fitnati lghina, kutokana na zile shari za fitna za utajiri, wa sharri fitnati lfaqri, na pia shari za fitna za ufakiri. Yani ni ile kati na kati, ni hali ya ukati na kati ambapo hupo katika utajiri mkubwa wala hupo katika ufakiri mkubwa wa kukuletea fitna, kama ambavyo walivyosema wasemaji au msemaji kwamba an-nafsu tajza'u an takuna faqiratan wal-faqru khairun min ghina yutghiha, kwamba siku zote nafsi inakasirika kuwa na ufakiri, lakini ufakiri ni bora zaidi kuliko utajiri unaotia kiburi nafsi ile. Wa ghina an-nufusi huwa al-kafafu fa in abat fa jami'u ma fil ardi la yakfiha, yani na utajiri wa nafsi ni ile kutoshelezeka, hata kama nafsi itakataa, lakini huo ndio utajiri wenyewe, na vyote vilivyomo katika ardhi haviwezi kuitosheleza nafsi, kwamba hapa tayari nafsi imeshatoshelezeka. Hapana, kwamba la yakfi au la yamla'u jawfa ibni adama illa turab, hakuna kinachoweza kujaza tumbo la binadamu isipokuwa mchanga. Yaani baada ya kufa, hapo ndo binadamu atakuwa ametoshelezeka. Lakini kinyume na hivyo, binadamu haitofikia pahala kusema kwamba mimi ndio basi sitaki tena kutafuta mali. Ndugu zangu Waislamu, asababu thalithu min asbabi alfalah, sababu ya tatu katika sababu za mafanikio, huwa alqanaa, ni kukinai, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa qanna'ahu Allahu bima atah, na akamkinaisha Allah kwa kile alichomjalia. Walqanaatu hiya alkanzu alhaqiqi, na kukinai ndiyo hazina ya uhakika. Wa sahibuha aghna nnas, na mkinaifu siku zote huwa ni tajiri zaidi kuliko watu wote. Wa in kana hafiya alqadamain, hata akiwa hana hata viatu vya kutembelea, basi huyo huwa ni tajiri zaidi. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laisa alghina an kathrati alarad, si utajiri kuwa na mali nyingi, walakin alghina ghina an-nafs, lakini utajiri ni utajiri wa nafsi. Ndugu zangu Waislamu, kam min sahibi tharwatin wa qalbuhu faqirun mutahassir, wangapi wangapi katika matajiri lakini nyoyo zao bado ni masikini. Wa kam min faqirin dhati alyad, na wangapi wangapi katika mafakiri ambao wanaostahiki kuomba, wa qalbuhu ghaniyun radin, lakini moyo wake ni moyo uliokuwa ni tajiri na ulioridhika. Ndugu zangu Waislamu, ma zada min almali an hajatik, kile kilichozidi katika mali yako zaidi ya mahitaji yako na shida zako, fa huwa mujarradu arqam, hiyo huwa ni nambari tu zinazohesabika. Imma lak wa imma alaik, ima zitakuwa ni kwa ajili yako au ni dhidi yako. Kwa maana bila shaka katika yale maswali ambayo mtu hatonyanyua unyayo wake yaumul qiyama mpaka aulizwe maswali hayo, mojawapo ni kuhusiana na mali. An malik fi maktasabtahu wa fi ma anfaqtahu, kuhusiana na mali yako umeichuma vipi na umeitumia vipi. Kwa hiyo kilichozidi yale mahitaji yako, kilichopo kama ni benki au kilichopo nyumbani au sehemu nyingine yoyote, basi hicho ni nambari ambazo zinahitaji hesabu. Illa liman sarafahu fi wujuhi alkhair, Isipokuwa yule ambaye atakayeitumia mali yake katika njia za kheri. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, halaka almukthirun, wameangamia wenye kukithirisha vipato tu, wanakithirisha wanakithirisha. Illa man qala hakadha wa hakadha, yani isipokuwa yule ambaye atakayefanya hivi na hivi, yani atakayetoa katika njia za kheri, huyo ndiye ambaye atakayesalimika. Wa qalilum ma hum, na akasema Mtume sallam, ni wachache watu wanaofanya namna kama hivyo. Ndugu zangu Waislamu, qad azza man qana, kwa hakika ametukuka yule aliyekinai. Wa dhalla man tamia, na amedhalilika aliyekuwa na tamaa. Qala Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, amesema sahaba huyu Sa'd bin Abi Waqqas, radhi za Allah ziwe juu yake, amesema idha talabta alghina, utakapoomba na kutaka utajiri, fatlubhu bilqanaa, basi utafute utajiri kwa kukinai. Fa innaha malun la yanfat, kwa sababu kukinai ni mali ambayo haifilisiki. Wa iyyaka wattama, na tahadhari sana na kuwa na tamaa, yani kuwa na tamaa ukawa unataka uwe kama mtu fulani au kama kuwa na hali fulani, ilhali kwamba wewe hujaruzukiwa kuwa kama vile. Fa innahu faqrun hadirun, kwa sababu kuwa na tamaa ni ufakiri ambao unaokuhudhuria. Wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, msitamani yale aliyofadhilisha Allah baadhi yenu kwa wengine. Huyu kamjalia kwamba ni tajiri, huyu ni masikini, huyu ana ufahamu zaidi, huyu hana ufahamu zaidi. Yani vipaji alivyokujalieni Allah subhanahu wa ta'ala, usitamani ufikie kama hiyo, kwa sababu wewe hujui ni kitu gani anachokipitia. Pengine hali yake yule ikawa ni mbaya zaidi kuliko hata hali yako wewe. Ridhika na kile alichokujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema msemaji, hiya alqana'atu falzamha ta'ish malika law lam yakun minha illa rahat albadani. Yani kukinai kulazimu sana, shikamanana na kukinai, utaishi kama vile mfalme. Lau lam yakun minha, hata kama wewe huna unachomiliki katika dunia hiyo isipokuwa raha tu ya ile akili yako na mwili wako, basi hiyo ni utajiri tosha huo. Wanzur liman malaka dunya biajma'iha, hebu angalia yule ambaye aliyemiliki dunia yote. Hal raha minha siwa bilqutni walkafan, je, aliondoka isipokuwa akaondoka tu na pamba na sanda? Je, aliondoka na chochote katika vile alivyovimiliki? Hakuna. Kwa hiyo sote tutaondoka hivyo hivyo, lakini zaidi itakuwa ni hesabu na umeitumia vipi hiyo mali yako. Walmalu la yanfa'u sahibahu illa idha tawaffarat fihi thalathatu shurut, na mali haitomfaa mtu isipokuwa itapokuwa imekusanya sharti tatu. Ya kwanza, an yakuna halala, mali hiyo iwe ni ya halali. Jitahidi kipato kiwe ni cha halali, hata kama ni kidogo, kisiingie shubha ndani yake. Lakini sharti ya pili, alla yushghilahu anil akhirah, kwamba mtu isimshughulishe ile mali yake na akhira, ikawa muda wa ibada hujui, unashughulika tu na biashara au unashughulika tu na kazi. Jambo hilo ni jambo ambalo litakuwa ni mas'ul yaum alqiyama. Lakini sharti ya tatu, an yuaddi haqqa Allahi fihi, kutekeleza haki ya Allah ndani yake katika ile mali, kwa maana kuitumia katika njia zinazopaswa kutumika, na ikifikia kiwango basi inatakiwa itolewe zaka, na kama haikufikia na wasaa upo basi itolewe sadaka na kadhalika katika njia mbalimbali za khairat. Ndugu zangu Waislamu, almu'minu yubghidhu alharama walau kana kathira, muumini wa kweli siku zote huichukia haramu hata kama ni nyingi, basi anaichukia haramu ile. Wayaqna'u bilhalali walau kana qalila, na anakinai kwa kitu kidogo hata kama kikiwa anakinai kwa kitu anachokipata hata kama ni kidogo, madam ni halali basi anakinai siku zote Muislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna hadha almala khadratun hulwa, hakika mali hii Ni kijani na ni tamu, yani kijani kwa maana inavutia na ni tamu. Faman akhadhahu bisakhawati nafsin, atakayechukua kwa nafsi kunjufu, burika lahu fihi, atabarikiwa katika mali hiyo. Waman akhadhahu biishrafi nafsin, na atakayechukua mali hiyo kwa kujikweza nafsi yake, lam yubarak lahu fihi, hatubarikiwa mtu huyo katika mali hiyo. Wa kana kalladhi yakulu wala yashba, na inakuwa ni kama vile mtu anayekula na wala hashibi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuangalie mali zetu. Hata kama huna mali kubwa, hicho hicho ulicho nacho kiangalie kimekamilisha masharti, ni cha halali, hakikushughulishi na mambo ya akhera. Je, unakitumia ipasavyo? Basi ikiwa ni hivyo, tuendelee na mfumo huo. Ikiwa ni kinyume na hivyo, basi tujirekebishe ili tujihesabu kabla hatujahesabiwa na tujiweke vizuri kabla hatujawekwa vizuri. Tumwombe Allah jalla jalaluhu atujalie tuwe ni katika wenye kuyafanyia kazi mazuri na kujiweka mbali na yale mabaya. Birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu, mola wetu mtukufu, na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni tena na tena juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu katika hilo. Ndugu zangu Waislamu, nyasia hizi tatu alizozitoa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndizo abwabul falah, ndiyo mlango au milango ya mafanikio. Waman ittasafa biha, na atakayejipamba na haya yaliyotajwa katika hadithi ya Uislamu na kutoshelezeka na kukinai, hasala ala matlubi, basi atapata kile anachokitaka. Wa dhafira bimarghubihi, na atashika kile anachokiendea. Wa idha aflasa jaybuka fi dunya au min ad-dunya, na pale ambapo mfuko wako unapofilisika kutokana na dunia, huna kitu, fahdhar an yuflisa qalbuka min ad-dini wal yaqin, basi tahadhari moyo wako usije ukafilisika dini na yaqini. Kwa maana kama duniani huna chochote, basi tahadhari akhira ukawa huna chochote. Wa kama tasaa ila tahsili dunya, na kama ambavyo unavyokimbilia katika kuipata dunia, fala taghfal anil akhirah, basi usighafilike kuipata akhira. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa, na riziki ya Mola wako ni bora zaidi na ni yenye kubaki. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, na akhira Pato la akhera ni bora zaidi kwako wewe kuliko pato la duniani. Kwa hiyo tumwombe Allah jalla jalalu atujalie tuwe ni wenye kushika Uislamu wetu na wenye kupata kinachotosheleza katika maisha yetu cha halali, lakini ni wenye kukinai birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Thumma alamu anna Allaha amarakum biamrin qad bada fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minun faqala qawlan karima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرض عن الخلفاء الراشدين، اللهم أرض عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي مع سائر الصحابة أجمعين.